Naam, mtazamaji, siku chache tu ama siku moja tu baada ya kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga kuweza kuwakadhabisha wale ambao ni vijana wa Gen Z, sasa Raila Amolo Odinga siku ya leo ameweza kurejea kivingine vingine, na ambapo sasa ameweka wazi kwamba ameweza kuambiwa na baadhi ya viongozi kwamba Wakenya hawataki yeye afanye handshake na Rais William Ruto. Kulingana na Raila Amolo Odinga ambaye ameweza kuzungumza ama ameweza kuchapisha kwenye mtandao wake wa Facebook, ameweka wazi kwamba amepata ujumbe kwamba baadhi ya Wakenya ama Wakenya hawataki yeye afanye handshake na Rais William Ruto. Ikumbuke kwamba siku ya jana tuliweza kushuhudia Raila Amolo Odinga akiweka wazi kwamba taifa la Kenya litaweza tu kusuluhisha matatizo yake kupitia kwenye mazungumzo, na jambo ambalo liliweza kuwafanya Wakenya kuweza kukasirika vibaya sana, wakisema kwamba Raila Amolo Odinga ni kama amewasaliti, na ambapo sasa tuliweza kushuhudia vijana wa Gen Z waliweza kufunguka na kuweka wazi kwamba hakuna mtu ambaye alituma Raila Amolo Odinga kuenda kufanya mazungumzo kwa niaba ya vijana hao ambao waliweza kufanya maandamano. Lakini sasa Raila Amolo Odinga ameweza kurejea na ambapo ameweka wazi kwamba ameambiwa na baadhi ya viongozi kwamba sasa Wakenya hawataki yeye afanye handshake na serikali ya Kenya Kwanza. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba Raila anasema ukweli kwamba hawezi kufanya handshake na Rais William Ruto, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo siku ya jana tuliweza kushuhudia Raila Amolo Odinga akiweza kufanya mazungumzo na Rais William Ruto na wakasema kwamba wanaenda kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wanaleta taifa hili pamoja ama wanaunganisha taifa la Kenya kwa pamoja. Lakini sasa viongozi na Wakenya waliweza kujitokeza na kuweza kulaumu Raila Amolo Odinga kwa kusema kwamba ameweza kuwasaliti baadhi ya Wakenya, hasa vijana wa Gen Z.